Na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kuzungumza zaidi kuhusiana na taarifa za kimataifa. Rahbi, karibu sana.
Shukrani sana.
Na tuanze na Palestina ambapo Wapalestina wanaendelea kuuawa, na hii ni kwa mashambulizi ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza.
Kuna taarifa ambayo imechapishwa jana na vyombo vya habari ikiwemo AP News kuwa moja ya wakandarasi, unajua GHF ambao ndio wanashughulika kutoa misaada pale Gaza, alikuwa akizungumza na vyombo vya habari, hata na idhaa ya Kiswahili ya BBC pia imeripoti hii taarifa. Alizungumza na vyombo vya habari mmoja kwa siri, yani hakutaka kujulikana, akisema kuwa alishuhudia kwa macho yake Wapalestina wakiuawa sehemu ya kuchukua misaada, alishuhudia. Lakini si hilo tu, kuwa kulikuwa kuna taarifa ambayo iliandikwa wiki jana na gazeti la Israeli la Haaretz likisema kuwa hata wapiganaji ambao wanaitwa military reserve ambao wapo kule Gaza walikuwa wakilipwa katika karibu kila kifo ambacho kinatokea na karibu shekel 5,000 za Israeli, yani kama dola 1,500 kwa kuangusha nyumba yoyote ya Palestina. Ikiwa mtaishambulia ikaanguka, basi mtalipwa hii fedha. Taarifa zote zimekanushwa na Israeli, lakini kuna kitu ambacho kinatia mashaka kuwa mfano taarifa ya GHF ambao wameikanusha baada ya hizo taarifa kuripotiwa na vyombo vikubwa duniani kuwa waliruhusiwa kuwa wafyatulie risasi watu, lakini waliokuwa wakitoa maelezo yao wanasema pia kuwa hata waliochukuliwa kusimamia hiyo kazi hawakuwa na ujuzi wowote. Yani ni kama watu walikuwa wanachukuliwa tu mitaani wanapelekwa kwenye hiyo kazi. Lakini pia si tu hivyo, kuwa kwenye kazi wanapewa silaha za moto na wanapewa mabomu kukaa nayo. Sasa anasema hawa watu wengine kuwa ni, anasema kuwa ni walevi hasa wa madawa ya kulevya ndio wamepewa hiyo kazi. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuwafyatulia risasi watu na vyovyote. Sasa GHF inakanusha. Sasa wakati GHF inakanusha, video nyingi zinatoka za matukio ambayo yanatoka kwenye eneo lenyewe, kuwa jinsi watu wanavyouawa, jinsi watu wanavyokimbizana, jinsi watu wanavyopigwa risasi, ushahidi kamili unatokea. Sasa ni kwa jumuiya za kimataifa kuamua kuwa tunaendaje kwenye hili, kuwa tuache hiki kitu kinaitwa ethnic cleanse kimalizike au tuchukue hatua.
Na hapa yapo mengi ambayo yanazungumzwa ikiwemo swala la uchumi wa mauaji, economy of genocide kwa tafsiri hiyo ambayo si rasmi, ambayo imetolewa na moja kati ya
Francesca Albanese
ambaye yuko na anafanya kazi na Umoja wa Mataifa.
Yeye anashughulika kwenye Baraza la Haki la Umoja wa Mataifa, ambapo mwaka jana Marekani na Israeli walijitoa, hawapo kabisa, haliwahusu ndani ya Umoja wa Mataifa.
Kwa hata chochote wanachosema pia
wanasema kuwa halituhusu sisi. Hapa ndio huwa ninazungumza sana kuwa ukitazama ule kinaitwa ule msingi wa ulimwengu sio halisi. Hakuna uhalisia wa msingi wa ulimwengu, kwa sababu Francesca Albanese anapozungumzia kuhusu kuwa uchumi wa mauaji alitaja, hiyo ni ripoti ambayo alitoa jana kule Geneva, alitaja zaidi ya kampuni 60 duniani, sio za serikali, yani kampuni binafsi duniani, akitaja makampuni ya silaha, mahoteli, migahawa, makampuni ya teknolojia, kampuni nyingi zaidi ya 60 duniani ambazo anasema hizi kampuni ni sehemu zinazochangia mauaji ya kule Palestina, kwa sababu ima zinafadhili moja kwa moja au zinashirikiana au zinatoa bima au zinatoa chochote kwa Israeli ili aweze kuendelea. Sasa unaona kuwa huyu yuko ndani ya Umoja wa Mataifa na yeye analalamika. Yani tulikuwa tukiamini kuwa unaweza ukaona haya matatizo afu ukasikia mtu anasema kuwa Umoja wa Mataifa uko wapi? Huu ndio Umoja wa Mataifa ambao unalalamika. Dr. Guterres ni kila siku analalamika. Huyu ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa huu mfumo uliowekwa sio halisi kwa sababu haufanyi kazi. Fikiria kuwa Marekani, Israeli wanajitoa kwenye Baraza la Haki kwa sababu hawataki kile kinachozungumzwa dhidi yao na hakuna hatua zinazoweza kuchukuliwa na kila kitu kinaripotiwa kuwa hakipo sawa. Sasa tunaishije kwenye huu ulimwengu? Iko hivi, mahakama ya ICJ mfano ni mahakama ya Umoja wa Mataifa. Hii mahakama inavyofanya kazi, ikitoa maamuzi Kama ilivyotoa maamuzi dhidi ya Israel, imetoa mara mbili mwaka jana na mwaka juzi mahakama ya ICJ. Sasa yale maamuzi inayoyatoa ili yaweze kufanya kazi, kuyatekeleza yale maamuzi, kwa sababu ile mahakama haiwezi kulazimisha yale maamuzi. Inabidi maamuzi ya mahakama yarudi tena kwenye Baraza la Usalama. Baraza la Usalama lenye wajumbe 15 wakapige kura ya kuchukua hatua dhidi ya maamuzi ya mahakama. Hebu fikiria hicho kitu kuwa mfano tuseme sisi au nchi nyingi duniani ambazo zina mifumo ya mahakama, mahakama ndio mifumo ambayo ya kutunga sheria. Hukumu ikitoka kwenye mahakama, serikali haiwezi ikapinga. Kawaida hata sisi tuko hapa na kwingine kote kule, hukumu ikitoka kwenye mahakama, mwisho kuwa utekelezaji ufuatwe. Sasa mfumo wa UN, mahakama ya ICJ inatoa hukumu ili itekelezwe, unarudisha kwenye Baraza la Usalama, waende wakapige kura wale wajumbe 15, ndani yake kuna veto 5. Sasa kesi inamhusu Israeli, Marekani lazima agonge veto, na zile veto kwa sababu wamezipanga vile, ingekuwa labda kuna veto ndani ya veto, tungesema kuwa labda kuna haki tunaweza tukaipata, lakini huwezi kuipata haki kupitia hapo, kwa sababu 5 mmoja akikataa imeharibika. Lakini kungekuwa na veto ndani ya veto, katika hao watano tuwapime pia, tuangalie 3 kwa 2, 4 kwa 1, ili tuchukue maamuzi. Sasa huu mfumo sio halisi, ndio maana unaona kuwa Albanese anataja sasa makampuni 60. Unajua anachokifanya ni kuyashitakia kwa raia wa dunia, yani sio tena kwa serikali, kwa sababu wanasiasa duniani wameshashindwa kutoa maamuzi, viongozi duniani wameshashindwa kutoa maamuzi. Sasa anachokifanya yeye ni kuwa tuwapelekee raia ulimwenguni. Yani hili liliwahi kufanyika wakati wa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini miaka hiyo, makampuni yaliyokuwa yanaunga mkono serikali ya kikaburu yalikuja kuumbuka baadaye duniani baada ya kuonekana kuwa kweli mlikuwa mnafanya makosa. Sasa na kinachotokea Israel hivi sasa, makampuni mengi yanaunga mkono, ndio hicho hicho kuwa tuwapelekee sasa raia wa dunia watoe hukumu kwa haya makampuni, kuwa kama wao wanaweza kuyawajibisha moja kwa moja kupitia kususa bidhaa zao, au tuseme wanasheria kokote sasa duniani ambao wanaweza wakachukua ile taarifa ya Umoja wa Mataifa wakaitumia kama ushahidi kufungua mashtaka kwa hayo makampuni husika, kwa sababu sio nchi moja, ni nchi tofauti tofauti duniani na ni makampuni makubwa yanayofahamika kuwa yote yanafadhili. Kwa hiyo kuchukua kampuni moja moja kwenda kuiwajibisha, maana yake ndio inavyokuwa, lakini Umoja wa Mataifa hauwezi kufanya kazi.
Trump amesikika akisema anataka kuwa watu kutoka Gaza wawe salama, lakini wakati huo huo uongozi wake umeidhinisha dola milioni 510 takriban kwa ajili ya silaha katika ukanda huu ambazo zimekuwa zikitumika kwa uharibifu.
Kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea, mfano taarifa iliyotolewa juzi, Donald Trump ndio juzi alisema kuwa Israel imekubali usitishaji wa siku 60. Hii taarifa haitofautiani sana na taarifa iliyotoka miezi kama miwili, Steve Witkoff alitoa taarifa kama miezi miwili iliyopita. Unajua wanachokifanya, wanafanya hivi. Mimi na wewe Hilda tuna ugomvi. Sasa mimi nimetangaza kukubaliana na wewe, lakini hutaki tujadili ugomvi. Wanasema hivi, tunakuletea ile faili kuwa Israeli amekubali usitishaji wa vita wa siku 60. Hii hapa faili. Lakini hawataki tutazame ndani vifungu vya usitishaji vinaozungumza nini. Yaani mfano yaliyofeli ambayo Hamas waliyarudisha kipindi cha nyuma, walisema kuwa tumekubaliana na vyote, lakini tunataka hivi viwili virekebishwe. Kwanza, ukaliaji wa jeshi la Israeli hapa na aina ya misaada. Halafu tunataka tujadili kuhusu wanasema maanake ilivyopelekwa kile kifungu cha kusema kuwa usitishaji, yani kuto kutushambulia, yani vita iishe kabisa. Waliandika kwenye kile kifungu kuwa hakuna mjadala, yani tusizungumze kuhusu hilo, lakini tupo kwenye usitishaji, ila tusijadili kuhusu hilo. Sasa hawa upande wa pili wanasema tunalipitia, yani tunapitia sasa kuangalia hilo la siku 60. Maana yake kuwa wakishalipitia watapitia vifungu. Huo vifungu vinasemaje? Mfano nitakupa usitishaji wa kwanza uliokuwa Januari ulikuwa umeainisha kuwa mfano gari zilizotakiwa kuingia kwa siku gari 500 zenye misaada. Kati yake zile gari 500 takriban gari 50 ziwe zimebeba angalau mafuta kwa ajili ya kusambaza mahospitali na kwingine. Lakini vitu ambavyo vilitakiwa kuingia vitu muhimu, blanketi, zile mobile house, watu, ilikuwa kipindi cha baridi kali, watu wanahitaji vitu muhimu, vyakula na vitu kama hivyo. Gari zilizokuwa zinaingia kwa wastani zilikuwa 16 mpaka 50. Yani kutoka 500 katika kilichoandikwa. Lakini katika hizi Gari zinazoingia nyingi, vitu visivyokuwa vya muhimu, wapelekeni sigara, wapelekeni pombe, wapelekeni vitu, yani vitu ambavyo sio vya lazima ndio vilivyoruhusiwa kuingia. Yani vitu muhimu haviruhusiwi kuingia, mahitaji muhimu ambayo watu wanahitaji hayaruhusiwi kuingia.
Yale mahitaji muhimu.
Sasa hicho ndio ambacho wanachopekua kwenye haya manani kuwa sawa, usitishaji mnaruhusu gari 500 zinaleta nini? Ndio hicho nataka tupekue kimoja kimoja, lakini tunataka wapi usitishaji wa kudumu? Kwa sababu ndani ya usitishaji wa kwanza, ule wa kwanza ambao ulidumu kwa wiki 6, katika kipindi hicho tu Wapalestina 180 waliuawa katika usitishaji. Yani tuko ndani ya usitishaji wa vita, lakini watu 180 wameuawa. Kwa nini tuko kwenye usitishaji?
Nini kilitokea?
Kwa nini hawa watu wafe? Kwa hiyo tunataka na hili, hakuna hatua, hakuna hatua zinachukuliwa.
Nini kilitokea wakati huo?
Ndio ile nakwambia kuwa hakuna hatua kwa sababu kuna double standard. Nitakwambia mfano, miezi 22 ya vita ya Gaza hakuna kikwazo hata kimoja Israeli kapewa. Sio kwa Marekani, hata washirika wote wa Magharibi, hata kikwazo kimoja. Lakini tunazungumza Urusi kila akivuka mstari kidogo anakutana na vikwazo 100. Irani juzi kasema tu kuwa sitaki IAEA waingie kwenye nchi yangu kufanya ukaguzi, tayari vikwazo vimewekwa kwake. Yaani kuwa kinachoendelea Gaza hakina hatua, kwa sababu nyuma yake kuna baraka kubwa kutoka kwa washirika.
Tumalize na hili la Urusi ambapo naibu kamanda wa jeshi la wanamaji la Urusi ameripotiwa kuuawa na ni katika mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea hasa katika mpaka wa Kursk pamoja ambao unapakana na sehemu ya Ukraine.
Ukiondoa huyu ambaye ameuawa kwenye mstari wa vita, kuna shida tena nyingine hapa. Ukraine anafanya vita kwa kuanza kukopi kutoka kwa Israeli jinsi anavyofanya vita. Yaani ndani ya vita anafanya ugaidi. Unatoka nje ya mkataba wa Geneva kwa sababu kwenda kuua viongozi kama kilichofanyika juzi Iran, ile ni nje ya mkataba wa Geneva. Sasa huyu mwenzako akiamua kufanya kama wewe, atafanya zaidi yako kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufanya vile. Na huyu akifanya hivyo atahukumiwa vibaya na ulimwengu kwa sababu yeye pia anaweza. Sasa kwa siku za karibuni Ukraine ameamua kuendesha vita ya kigaidi. Yani ndani ya vita anaweka ugaidi ndani yake, kuanza kulenga yani viongozi wa moja kwa moja, kitu ambacho Urusi akiamua kukifanya ndani ya Ukraine hamna kiongozi atabaki, watakwisha wote. Lakini hapo utawasikia magharibi wote watakuja juu, kwa nini amefanya hivyo? Ila Ukraine alimuua jenerali nje ya ofisi yake mwaka huu mwanzoni, mmoja wa majenerali wakubwa kabisa, nje ya ofisi yake ilitegwa bomu, akaenda akauawa pale Moscow. Hakuna magharibi kulani wala kusema kuwa no, hii haitakiwi. Lakini utaona kuwa hawa upande wa pili na wao wakijaribu kidogo watarudishwa kwenye meza. Hizi sheria zote nimekutajia hazifanyi kazi, zitafanya kazi zote. ICC ambayo ilitoa waranti ya kukamatwa kwa bwana Putin mwanzo kabisa mwa vita, kesi yake ni ndogo tu, kuwa huyu alihamisha watoto wa Ukraine 300 kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Ni kosa kwenye mkataba wa Geneva kuwa huwezi kuhamisha jamii moja kuipeleka sehemu nyingine, ni kosa. Palestina 80% ya watu wake wamehamishwa kutoka sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, lakini hakuna. Watoto 17,000 wa Palestina wameuawa, lakini ICC inawekewa vikwazo kuwawajibisha hawa. Ila huyu aliyehamisha watoto 300 ameshtakiwa na ana waranti ya kukamatwa. Huyu kaua 17,000, hakuna, hairuhusiwi. ICC imemgusa mpaka Karim Khan mwenyewe hivi sasa kaondolewa kwenye nafasi yake, ana kesi, anachunguzwa. Wote majaji wamewekewa vikwazo, mahakama imewekewa vikwazo, kila kitu kimewekewa vikwazo. Kwa hiyo narudi pale pale nilianza kuwa ule msingi wa ulimwengu ambao tuliaminishwa kuwa ni msingi wa haki sio halisi. Yani unafanya kazi kwa maelekezo, yani kuwa wanapotaka lao, hata kama halipo kwenye utaratibu, watapata haki kupitia hizo hizo sheria ambazo we huwezi kupata haki hata kama una haki.
Naam, shukran Rahbi.
Shukran sana.
Leo Julai 4, tutasalia wote bila shaka hapo baadaye, ikiwa ni siku 45, 49 inaelekea huko ya Marekani.
Miaka 200 na 250 na kwenda hiyo.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa.